Kwingineko, uhaba wa maji unaendelea kukumba mji wa kitalii wa Malindi.
Kampuni ya usambazaji maji mjini Malindi imefichua kuwa kuna changamoto kubwa katika kituo kikuu cha Baricho na kueleza kuwa ni visima vitatu pekee kati ya 12 ambavyo vinafanya kazi sasa, vingine vilisambaratika.
Naam, ni katika mji wa kitalii wa Malindi hapa katika kaunti ya Kilifi ambapo wakazi wa eneo hili wameendelea kuliangoa kuhusu uhaba wa maji ambao umeendelea kukumba mji huu wa kitalii kwa muda hivi sasa, kuna kuacha wengi wakihangaika kutafuta bidhaa hii adimu.
Hayakuji kila siku na hatuambiwi hasa ni siku gani yatakuja, ndio tuyangojee tuchote ya kutosha. Sasa saa ile hakuna sources, zile zingine haziko safe, inabidi tuende huko mtoni tukafukue fukue tuchote, na kule nako si salama, viboko wamejaa huko.
Ni kama kuna kisiasa fulani kati yake, manake kutoka hivi visima vianze kwa wingi Malindi, maji ikuwa yanapotea sahihi. Lakini kabla hizi bozi watu hawajaanza kuchimba, tulikuwa tunaona maji tukipata kisawa sawa.
Wakati wa kiangazi inatazamiwa anyway, iwe yanafanyiwa rationing. Cha muhimu ni maeneo yaelezwe kuwa kwenu maji mtapata Jumatatu, mtapata Jumatano, mtapata Alhamisi, kitu namna hiyo, ndio watu wajue wanachota ya kuwamalizia zile siku ambazo maji hayatakuwa yanakuja kwa mfereji.
Kwa sasa basi, kampuni ya maji katika eneo hili inasisitiza kwamba kunavyo visima ambavyo vimesambaratika katika kituo kikuu cha kusambaza maji kule Baricho, hivyo basi kusababisha changamoto hii ambayo imekuwa kwa muda hivi sasa.
Baricho has around 12 boreholes. Some of them were swept away by the previous floods. So currently, they were developing those old boreholes. 3 of them were being redeveloped. Those are the ones that are going to be ready by around in May. But also another 3 boreholes also went down due to various issues, electrical and mechanical. These again, we are told that they've told us that these ones again, they are trying to fix them up, and some of them might be up and running before the end of March.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.